Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Paula. Tuko na mwanadada Paula. Paula kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kwa mara ya kwanza kabisa nimeona Paula na ana ushikaji na Tanasha Donna Oketch. Kwa mara ya kwanza kabisa nimeona Paula ana ushikaji na Tanasha Donna Oketch. Kitu ambacho kimenifanya niseme do, kumbe bwana watu bwana wanaingia katika urafiki muda wowote, saa yote, ushosti, ushoga na nini na vitu kama hivyo. So nimetoka kuletea story kwamba Tanasha Donna Oketch siku ya jana aliweza kuposti picha zake na video pia mbalimbali ambazo akasema kwamba ni siku ambayo alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Na hizo picha ndo alizipiga huko, alikuwa ni sehemu fulani za visiwa visiwa na nini. Kwa hivyo alikuwa yeye pamoja na wapendwa wake, marafiki, ndugu jamaa na marafiki wa karibu, ndo alikuwa akienjoy naye huko. Kwa hivyo Tanasha akawa ameposti hizo picha, watu wakamsifia Tanasha mzuri, mrembo na nini. Sasa Paula amechukua picha ya Tanasha Donna Oketch akiwa na mtoto wake NJ. Nadhani labda pia amefanya hivyo kwa sababu pia Paula sasa hivi ni mama. Paula sasa hivi ni mama. Kwa hivyo labda anapata experience kidogo mbalimbali, anataka kuanza kupata experience jinsi ambavyo Tanasha Donna Oketch yeye anamlea mtoto wake na nini na vitu kama hivyo. So unajua tena kwa sababu ni urafiki ambao umeibuka tu ghafla bin vu vu vu. Tanasha na Paula ni mbali mbali, hata siku moja hawajawahi kuonekana wakiwa pamoja. Bali Paula na Zuchu ndo walikuwa ni marafiki, lakini Paula na Tanasha hata siku moja. Paula akachukua picha ya Tanasha akiwa na NJ akaipost kwenye akaunti yake Instagram, kwenye Insta story. Au ukipita huko utakuta kuna picha ya Tanasha Donna Oketch na NJ, Paula akaweza kuiposti. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Paula anampenda na kumuelewa Tanasha Donna Oketch. Anampenda na kumuelewa Tanasha Donna Oketch. So ameposti alafu akuandika chochote tu kila ameishia tu basi. Kwamba bwana mimi huyu binti namuelewa, labda lifestyle yake, ambavyo ana shobo na watu, anaishi maisha yake peke yake, hataki shida na mtu, anahangaika kumlea mtoto wake peke yake na Diamond Platnumz anamtumia matumizi. Unaona bwana, so ya anaishi kistar kweli kweli. Labda lifestyle ndio imemvutia Paula na akaona da, huyu binti bwana mimi nampenda kweli kweli, la sivyo au mavazi na nini, labda jinsi ambavyo Tanasha Donna Oketch waga anatupia mitupio uwezi ukajua, au hiyo nguo ambayo Tanasha kaivaa amenunua dukani kwa Paula uwezi ukajua, kwa sababu Paula ni mfanyabiashara wa nguo. Vitu vingi ambavyo Paula na Tanasha vinaweza vika wafanya wakawa mashosti, unaona bwana, na au inawezekana tu Paula labda anapenda lifestyle ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu moja kati ya mastaa pia ambao wako cool sana, pole, wastaarabu, hawana vitu vingi kujibishana kushinda mitandaoni ni Tanasha Donna Oketch. Ni mwanamke ambaye yuko busy na maisha yake. Kwa hivyo inawezekana Paula amependa lifestyle ya Tanasha Donna Oketch, jinsi ambavyo hajiachii mitandaoni kama ambavyo wanajiachia wengine. Ndio maana hata Paula pia ukipita kwenye akaunti yake ni mara moja moja sana kupost. Akipost anakaa wiki mbili tatu ndio anakuja tena kuposti. Post hata kapicha kamoja anakaa siku 3, 6, 7, 8 wiki ndo anakuja tena kuposti. Kwa hivyo ni maisha yale yale ambayo Tanasha Donna Oketch pia anayaishi, japo yeye Tanasha ni matambo kweli kweli, akiposti anakaa hata miezi mitatu minne ndo anakuja tena kuposti. Huyu akaja akasema kwamba umeona umsemee sio? Huyu akaja akasema kwamba really now. Huyu akaja akasema si ndio hivyo, kwa sababu kwamba Bihafu mwenyewe anasemaje? Huyu akaja akasema ka walai hii ni hii kali. Huyu akaja akasema kwamba au mnasemaje? Huyu akaja akasema tumekubali aisee. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday. Huyu akaja akasema kwamba huyu na bibi yako nani mzuri? Huyu akaja akasema kwamba una sinapu ama sijui maana gani huyu. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday Tanasha Donna Oketch, huyo ni Masauti.
Huyu akaja akasema kwamba hivi kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu za utamu nikiwa kitandani utupu kama nilivyozaliwa na jinsi matiti yangu alivyosimama dede huku na katika kiunoni. Anasema kwamba nimevaa shanga lazima waende bafuni. Huyu akaja akasema pia kwamba utatuua wewe mtoto, mbona una ki. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Kenyan sauce, Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba Shemela kama Shemela, kwa sababu kwamba Queen Dem white is now declared your official color. Mwingine pia akaja akasema kwamba she's okay, drop that gym. Akaja akasema pia kwamba sending love from Accra Ghana. Huyu akaja akasema pia kwamba you look so stunning, kwa sababu kwamba ngozi hii ni nini x x x kushinda Gucci. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hao walikuwa na maisha ya ngozi ni expensive kushinda Gucci. Yakaja akasema pia kwamba stunning, kamtagi hapa Tanasha. Yakaja akasema pia kwamba more life my beautiful tea. Mwingine pia akaja akasema kwamba thank you for booking with us. Mwingine pia akaja akasema kwamba natafuta comment ya Diamond Platnumz sioni. Huyu akaja akasema kwamba big boy. Huyu akaja akasema pia kwamba Kenyan Dolly, cute as always. Huyu akaja akasema adorable, kwa sababu kwamba beautiful. Oh my God. Tanasha Donna Oketch beautiful. Huyu akaja akasema Moana. Huyu akaja akasema pia kwamba beautiful, akamtagi Tanasha. Huyu akaja akasema sensation. Huyu akaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch happy birthday love. Huyu akaja akasema kwamba thank you for booking with us. Okay. Huyu akasema pia kwamba happy birthday my beautiful Tanasha. I love you so much. Huyu akaja akasema beautiful Tanasha, happy birthday Donna. Donna amefeli. Akasema kwamba Diamond Platnumz amefeli. Huyu akaja akasema pia kwamba beautiful girl. So watu hapa wanamlaumu Diamond Platnumz kwamba amefeli kwa sababu kumwacha mtoto kama Tanasha Donna Oketch, unamwachaje, unaanzaje? Happy birthday Jabari Nyari Onangi. Huyu akaja akasema pia kwamba keep winning queen. Huyu akaja akasema the queen of Kigoma. Huyu akaja akasema happy birthday. Huyu akasema kwamba she may look pretty but not sweet. Haya bwana, kwamba anaweza Tanasha Donna Oketch akaonekana ni mzuri lakini sio mtamu. Huyu akaja akasema pia kwamba the second slide, kwa sababu kwamba nzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday Mama NJ, please pass my regards to my Mio Young. Mwingine pia akaja akasema Tanasha Donna Oketch release that song please, happy birthday goddess. By the way you look so amazing. Anasemaje huyo? Mwingine akaja akasema go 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 queen, go queen.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.